Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimehappen huko mtandaoni. Ni kwamba Harmonize Konde Boy bwana, it's official, baada ya kuachia video yake, kama unavyoelewa kwamba watu wengi sana bwana wametokea kuipenda na kuisifu video ambayo Harmonize ameiachia ambayo inakwenda kwa jina la Kidedea. Na haya yote bwana ni baada ya mafanikio na mapokezi mazuri ya audio vision ya video hiyo ya Kidedea, ambapo tumeona jinsi gani ambavyo wadau walivyoisifu au watu walivyoburudika na kufurahi kabisa kutokana na kitu ambacho Harmonize amekifanya katika audio hiyo. Kama unavyoelewa kwamba hii bwana inaitwa Afro Rev. Nikisema Afro Rev bwana namaanisha kwamba ni ile aina mpya kabisa ya mziki ambayo originality yake ni kule South Africa. So ukiachana mambo ya mapiano bwana, sasa hivi kuna hizi Afro Rev ambazo ukisikiliza Dunia ya Marioo, ukisikiliza Amanda ya Zuchu, basi ni nyimbo za namna hiyo. Sasa Harmonize naye pia amepita nayo hiyo baada ya kuachia wimbo wake huu hapa wa Kidedea.
And like you, I wanna see the world.
So Kidedea bwana imepigwa promotion ya kutosha, Harmonize ameinvest pesa ya kutosha kwa ajili tu ya kuhakikisha kwamba nyimbo hiyo inakwenda, na jinsi ambavyo tulivyoona tu huko mtandaoni tumeona jinsi gani ambavyo wadau walivyoipokea vizuri. Lakini ukiachana hayo yote ni kwamba sasa hivi bwana Harmonize Konde Boy akaamua jana kuachia official music video ya ngoma hiyo ya Kidedea, na kusema ukweli ni kwamba bwana ni moja kati ya nyimbo ambazo zimepokelewa vizuri kama ilivyo audio, yani video yake nayo pia imepokelewa vizuri sana, kwa sababu mpaka sasa hivi hapa tunavyozungumza ina zaidi ya watazamaji 174,000, yani almost baada ya masaa machache tu ikiwa hata masaa 24 bado haijafikisha, inaonyesha kwamba inakaribia kufika views 200,000. Lakini pia tumecheki comment za wadau mbalimbali, watu wengi sana wame comment positively jinsi gani ambavyo ngoma hiyo walivyoikubali.
I wanna feel the love. Yeah.
So baada ya hayo yote ni kwamba sasa hivi hapa bwana, behind the scene, video za behind the scene zimeanza kuvuja, na moja kati ya video ya behind the scene ambayo nadhani watu wengi sana wachambuzi na wadau wa mziki wa Harmonize na wadau wa mziki wa Bongo Flava kwa ujumla walitaka kujua ni ile scene ya Harmonize akiwa yupo kwenye gari, lakini ile gari ilikuwa imebebwa na mabaunsa wake wale wakina Mudi Mnyama. Sasa kuna wadau walikuwa wanahisi kwamba huenda labda hii ni scene ambayo imeeditiwa na si kweli, au labda ile gari ilikuwa imenyanyuliwa na crane, lakini kumbe bwana mambo hayako hivyo bwana, gari ilikuwa kweli imenyanyuliwa na mabouncer wa Harmonize.
This is the moment I've been dreaming of my whole life.
So kiukweli ni kwamba imekuwa ni very impressive na watu wengi sana kiukweli wamebaki mdomo wazi, wengi sana wamefurahi kuona kwamba okay, kumbe pale kulikuwa kuna reality, sio jambo eti limeeditiwa, kuna green screen, hapana. Au wengine walikuwa wanadhania kwamba ile gari ilikuwa imenyanyuliwa na clamp kama ilivyoonyeshwa hapo awali, kumbe mambo hayako hivyo. Ni kwamba clamp au ile crane ilitolewa, ambayo ilikuwa inatumikaga kunyanyua vitu vizito kama haya magari, ilitolewa na mabouncer wakajitwisha ile gari, then Harmonize akapanda ndani ya ile gari pale mlangoni akakaa, ndo akaanza kuimba na Ken akawa na shoot.
One, and like you, I wanna see the world.
So ni moja kati ya vitu ambavyo bila wenyewe kuvujisha hiyo behind the scene ilikuwa ni ngumu sana kuielewa, na watu wengi sana wangekuwa wamehisi tu labda ni editing au vipi, lakini baada ya kuvujisha hii behind the scene hii video ndo tumejua kwamba kumbe ni kweli mabouncer wa Harmonize walijitwisha gari ile kwa lengo la Harmonize apande kule juu ili washuti hiyo video. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli kimewafurahisha watu wengi sana na kimeonyesha jinsi gani ambavyo hawa mabouncer kweli wako vizuri. Bwana wa kweli mtu njiwe ngumi jiwe au vipi bwana, tumeona hapa wakina Mudi Mnyama wakiwa wamejitwisha gari hiyo, wakina Mkaksi na watu wengine kibao wakiwa wamejitwisha hiyo gari ili mradi tu Harmonize apate hiyo shoti akiwa yuko ndani ya ile gari akiwa naimba. So page mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo issue. Kwa mfano hapa ni kwamba kuna huyu hapa anakwenda kwa jina la Abi Kubanga. Abi Kubanga bwana ameposti video ikiwa inawaonyesha mabouncer wa Harmonize wakiwa wamejitwisha hiyo gari na Harmonize mwenyewe pia akiwa yupo ndani ya hiyo gari. Moja kati ya vitu ambavyo vimewafurahisha watu wengi sana.
We are gonna run the night away.
Lakini pia vile vile hapa bwana ameandika hapa Abi Kubanga kwamba chama la wana Konde Gang my brother Mudi Mnyama. Umeona eh? Yani ni kama vile amempa shout out Mudi Mnyama kwa jinsi ambavyo anavyojitoa kwa ajili tu ya kuhakikisha kwamba msanii wake anapata kitu ambacho alichokuwa anataka kitokee katika project ambazo huwa anazifanya. So Tutafuatilia kiundani zaidi tuweze kujua kwamba suala la mabaunsa kubebeshwa gari hili ili mradi tu Harmonize apande humo ndani ili ashuti ni swala ambalo lilikuja au ni idea ambayo ilikuja kutoka kwa director Kenny au ni Harmonize mwenyewe alikuwa amesuggest iwe hivyo.
How I do, we are gonna run the night away.
So hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini pia vile vile tumepita katika page ya bouncer wa Harmonize Mudi Mnyama mwenyewe, tumekuta naye pia ameposti hiyo video, na baada ya kuposti bwana akaandika hapa caption ambayo inasomeka kwamba woshi wakushi kazini, mikazo mwanzo mwisho, kidedea chuma ipo hewani baba. Ameandika hivyo Mudi Mnyama ambaye huyu ni official main security bodyguard wa Harmonize Konde Boy. So baada ya Mudi Mnyama bwana kuposti hiyo, tumeona hapa wadau mbalimbali pia wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano hapa kuna mtu hapa anaitwa Rama Kazimoto ameandika kwamba bwana, mlipoambiwa msome mkaona watu kama vile ni wapuuzi. Sasa hiyo ndio faida ya kutokusoma. Hilo gari kweli mtu la kujitwisha? Kuna mtu ameuliza hivyo.
This is the moment I've been
Kuna mtu mwingine hapa amekuja ameandika, huyu ni Mbwete Fighter, anasema kwamba ila Konde Boy bwana, mbona kama vile unataka kuwavunja migongo hao mabodyguard.
even no time.
Lakini pia kuna mtu hapa anasema kwamba bwana, uvivu tu wa kukodi winchi.
Myself.
Kuna mtu anasema kwamba hii bwana ni uvivu wa kukodi winchi, lakini huwezi jua, sio kwamba labda walishindwa kukodi winchi, waliamua labda content iwe hivyo.
Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you,
Kuna mtu mwingine ameandika kwamba kwani huyu aliyebebwa ana master au PhD? Ameuliza hivyo.
you're one, and like you, I want.
Mwingine amesema kwamba bwana, mlivyokuwa mnaambiwa msome mliona kama vile mnafokewa, sasa kuleni chuma hicho. Kuna watu hapa wamekuja kuwahurumia kidogo mabaunsa na kuwakumbusha kwamba ni bora tu hata wangesoma wasingekuwa wanapitia kazi nzito kama hizi kubeba gari. Kuna mtu mwingine hapa amekuja amecomment katika page ya Mudi Mnyama ameandika kwamba bwana brother, kweli kazini kwako kuna kazi kaka.
This is the long road we crave for.
Ya, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Ukiwa kama mdau, nadhani utakuwa umepata idea au umepata kiundani zaidi, umeelewa kwamba jinsi gani ambavyo hii situation ilivyo. Lakini pia vile vile bwana, ukiwa kama mdau na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha tu unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.